Tupo hapa kwa ajili ya kikao kazi cha kupitia maboresho yaliyofanyika kwenye mfumo wa dawati la msaada, yani HelpDesk System. Ni mfumo ambao unatumika na kwa sasa upo kwenye version ya kwanza. Kwa hiyo kupitia matumizi ya taasisi za umma mbalimbali ambazo tayari zilishajiunga, yapo maboresho ambayo tuliyapokea kama mamlaka tumeyafanyia kazi, lakini pia katika uboreshaji wa huduma zipo moduli mpya zimeongezeka ambazo ni moduli ya change request, problem management, lakini pia na knowledge base. Ni moduli ambazo pia zitasaidia kwenye operations za taasisi mbalimbali kwenye huduma za kitehama. Mafunzo haya yamefanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka 27 mwezi wa 9 2024 kwa ajili ya kuwapitisha baadhi ya taasisi ambazo tumeziita taasisi 20 kupitia maboresho hayo na hizo moduli mpya, ili kabla hatujaenda kwenye version ya pili ya mfumo tuwe tumepokea maoni kutoka kwa wadau wetu ambao ni taasisi za umma zinazotumia mfumo huu kwenye kuhudumia wateja wao wa ndani na wateja wa nje. Baada ya kikao hiki, maana tunatarajia kwa yale ambayo maboresho yameshafanyika na wadau wameyaridhia yataenda hewani, lakini pia kwa moduli mpya tatu pia zitaenda hewani. Tunatarajia kabla ya kota ya pili ya mwaka wa fedha kuanza, mfumo huu mpya kwa version ya pili itakuwa imeshaenda hewani.
Kwa majina anaitwa Ana Kiwango, ni afisa TEHAMA toka Bohari ya Dawa. Tumehudhuria hapa Dodoma kwenye kikao kazi kwa ajili ya maboresho yaliyofanyika kwenye mfumo wa dawati la msaada, na maboresho ambayo yamefanyika kwenye huu mfumo wa dawati la msaada ni kwenye change request, problem management na knowledge base. Tunashukuru sana kwa kweli, maboresho yaliyofanyika ni makubwa kwa sababu mfumo tulikuwa tunautumia, na baada ya kuhudhuria hichi kikao kazi tumekuta maboresho ni mazuri na yatatusaidia, hasa kwa sababu mfumo wa dawati la msaada ni kwa ajili ya kutolea huduma kwa ajili ya wateja wetu, na umeimarisha mawasiliano kati yetu sisi na wale wateja. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaporudi tutaongeza ufanisi kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazowasilishwa na wateja wetu wa TEHAMA, wateja wote wa ndani na wa nje, kwa sababu tuliokusanyika hapa ni taasisi mbalimbali za serikali na wizara mbalimbali. Kuna baadhi ambao kama sisi wateja wetu ni wa ndani, lakini wengine ni wateja wao ni wa ndani na wa nje. Na pia tunapenda kutoa pongezi sana za dhati kwa e-government kwa sababu maboresho waliofanya ni makubwa, na tumeshuhudia kwamba baadhi ya vile vitu ambao tulikuwa tunawaomba watusaidie kuvirekebisha au kuboresha, vingi, tuseme vingi au vyote, tumekuta kwamba wamevifanyia kazi na kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa kweli tunatoa pongezi za dhati. Asante.
Kwa maboresho haya yaliyofanyika, maboresho mengi tutayainkaa au tutayatumia kwenye taasisi yetu kwa kufanya interaction kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano hizi module tatu zilizofanyiwa maboresho hivi karibuni, module ya change request, kuna module ya knowledge base, kuna module ya problem management. Mimi nikijikita zaidi kwenye module ya knowledge base itatusaidia sisi hata maafisa TEHAMA kupunguza lile wimbi la, kwa mfano, kwenye upimaji wa utoaji wa huduma zetu tunazotoa, whether ni kwa watumiaji wetu wa ndani au wa nje. Tutaepukana na lile wimbi la afisa fulani ndio anayotoa huduma zaidi ya mwingine kwenye idara yetu ya TEHAMA.
Kwa kutumia hiyo module ya knowledge base kutakuwa kuna a series of knowledge ambayo ilikuwa imefanyika kwenye ile incident husika. Kwa hiyo hata yule afisa asipokuwepo, afisa mwingine anaweza akaitumia ile ile knowledge katika kusolve ile changamoto iliyowasilishwa.
E-government, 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 serikali.